Wa ishara ni Damian Evans. Katika kisa cha ajabu, mmoja wa viongozi wa dini huko Mwingi alipatikana uchi katika shamba la jirani na vifaa vinavyodhaniwa kuwa vya kishirikina. Tukio hilo limewaacha wengi vinywa wazi baada ya bwana huyo Kyalo Kavali kukiri kwamba alikuwa akiwawekea watu hirizi kabla ya kuwaombea. Paul Nabiswa anaarifu.
Tukio hilo liliwavutia wengi. Baadhi walikuwa wametangamana na Kyalo katika shughuli za kiroho, ila alipatikana na mikoba hii inayodhaniwa kuwa ni ya kishirikina.
Alipatikana akiwa shambani la mtu akiwa uchi, na nikakimbia pale, nikaenda nikakuta ni mtu ambaye ninajua, na nikakuta wananchi wengi sana ambao walikuwa wamehudhuria kujua ni nini ilitendeka.
Utawala wa sehemu hiyo ulipokea habari hizo kwa mshangao mkubwa, sawa na wahudumu wa kanisani waliofanya kazi na Kyalo.
Anavisha kwa mkono tu, anatumia hiyo mkono kushimba, alafu anadanganya yule mtu ile kitu ulikuwa amewekewa ndio hii, anatoa kwa hiyo shimo, anaonyesha mwenyewe, anamwambia uliwekewa kitu kama hiyo. Kama ilikuwa nywele, anaweka nywele, anaonyesha ikiwa imefungwa na karatasi ama vitu kama ranks na chupa.
Tulikuwa tunafikiria ako na imani, sababu hata kwa kanisa huwa tunamwamini sana, ule ndio anakuanga second to pastor.
Kyalo mwenyewe alikiri kuwa alitumia ulaghai katika shughuli hizo.
Tuseme ni kutumia hii vitu alafu unapata pesa kudhuru hii vitu.
Unapata pesa aje?
Si unaenda unaomba, alafu hiyo vitu inatengenezwa inatumwa mahali kwa chini, wakati wa kushimba unaitoa. Ndio.
Baada ya kisa hicho, mshukiwa aliandamana na naibu wa chifu na mikoba yake. Haijulikani yaliyotokea baada ya hapo. Paul Nabiswa, KTN News.
Iwe funzo kwa wengi ambao wanakaa makanisani na wanajihusisha na mambo ambayo hayamfurahishi.